Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kaa mbali na watu hao utapoteza hatima yako. Ni tafakari nzuri ambayo itakutoa mahali na kukuingiza mahali. Mimi Mwalimu Peter unakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo letu au tafakari yetu, kaa mbali na watu hawa utapoteza hatima yako. Wapo watu unaokaa nao, lakini kila unapokutana nao tumaini lako linapotea. Wapo watu unaowapenda, lakini mazungumzo yao yanafifisha ndoto zako. Na wapo ambao ukikaa nao muda mrefu unaanza kusahau uelekeo wa maisha yako, na wakati mwingine unasahau unataka nini katika maisha. Aina ya watu ambao unatakiwa ukae nao mbali ni hii: watu wasiokwenda popote kimaisha. Hawa wanatakiwa ukae nao mbali sana. Watu wasiokwenda popote kimaisha. Mtu asiye na mwelekeo kimaisha anaweza kukuvuta polepole uingie kwenye usingizi wa maono. Sio kwamba ni mtu mbaya, hapana, lakini hapo hakuna njaa ya kusonga mbele. Sio mtu mbaya, lakini hana njaa ya kusonga mbele. Ukiishi karibu na mtu asiyekwenda popote, hata wewe utaanza kuona ni hali ya kawaida na ni sehemu ya maisha kutokwenda popote. Moyo wako utaanza kukubali kidogo kidogo, na ndoto ulizonazo katika maisha utaanza kuziona kuwa ni kubwa kupita uwezo wako. Kile kitabu cha Mithali 13:20 Biblia inasema hivi: haendaye na wenye hekima atakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu atapata madhara. Andiko hili linatuthibitishia kabisa, unapoambatana na mtu asiye na hekima, na wewe unafanana na watu hao. Lakini ukiambatana na mwenye hekima, na wewe utakuwa na hekima. Kwa hiyo aina hii ya kwanza ya watu kaa nayo mbali. Kwa lugha nyingine, usiwape nafasi kubwa kwenye moyo wako, kwa sababu watakufanya maisha yako, ndoto ulizokuwa nazo zipotee. Aina ya pili ya watu ambao wanatakiwa ukae nao mbaya ni hii: watu wa kulalamika kila wakati. Watu wa kulalamika wana lugha moja, lugha ya maumivu. Kwao kila changamoto ni hukumu, sio somo. Hawaoni kuwa Mungu huficha fursa ndani ya matatizo. Kwao shida ni mwisho, sio mwanzo. Ukikaa nao sana, akili yako huache kuuliza, ninafanyaje katika hii hali? Ninatokaje mahali hapa? Bali utaanza kuuliza, kwa nini mimi tu? Mimi nimekosa nini? Na kadhalika na kadhalika. Hiyo haikufikishi mahali popote. Na hapo ndipo imani huanza kudhoofika kimya kimya. Kile kitabu cha Hesabu 14:27 Biblia inasema hivi: nitavumilia mpaka lini kusanyiko hili ovu linalonilalamikia? Mungu hapendezwi na watu wanaolalamika, kwa sababu kulalamika inaondoa ubunifu. Kulalamika inaondoa kumpa nafasi Mungu kukupa akili, kukupa maarifa.
ya namna ya kutoka, lakini kulalamika kunazuia kukua kwako kiakili. Kwa hiyo Mungu hapendi, na wewe kitu ambacho Mungu hapendi na wewe usipende. Hiyo itakusaidia kwenda kasi katika safari ya maisha yako. Na ya tatu ya watu ambao unatakiwa ukae nao mbali sana katika maisha ni hii: watu wasiopenda mazungumzo ya ukuaji kiuchumi na kiroho. Mahali ambapo hakuna mazungumzo ya ukuaji, hakuna ongezeko. Ukiwa katikati ya watu wasiozungumza juu ya akiba, juu ya uwekezaji, hekima ya matumizi, wala ukuaji wa nafsi yako, moyo wako unakosa msukumo wa kujifunza vitu vipya vitakavyokupeleka kwenye hatima yako. Mungu hujifunua kupitia mazungumzo. Anakufundisha kupitia watu anaowainua kwenye maisha yako. Ukikosa watu wa kukuchochea kufikiri zaidi, unaishi chini ya kile ulichobeba ndani yako. Kwa siku zote lazima uwe makini na watu wanaokuzunguka, watu unaowapa nafasi kwenye moyo wako, kwa sababu mazungumzo yao yana nafasi kubwa sana na hatima ya maisha yako. Kwa hiyo aina hii ya watu kaa nayo mbali kama unataka kwenda mbali na ufike katika hatima iliyo njema machoni pa Mungu na machoni pako mwenyewe. Go yanatukumbusha jambo hili. Kile kitabu cha Luka 14:28 Biblia inasema hivi: ni nani kwenu akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza akahesabu gharama? Maendeleo yanahitaji mpango na kufikiri mbele. Hiyo ni hekima. Yohana 3 ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: na kuombea. Huyu mzee Gayo anamwombea Yohana, na kuombea ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukuaji wa kiuchumi na kiroho vinapaswa kwenda sambamba. Kwa hiyo lazima ukue kiakili, ukue kiroho, lazima viende pamoja. Kwa hiyo ukikaa na watu ambao hawazungumzii vitu hivi, kuna kitu unakuwa unapoteza kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anawatumia watu kujenga maisha yako, kukupa kitu kipya kwenye maisha. Kwa hiyo uwe makini sana ukizungukwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yako, unapoteza. Nihitimishe kwa namna hii. Kila wakati kwenye maisha jiulize kwa unyenyekevu kabisa, je, watu ninaokaa nao wananisukuma karibu na Mungu au mbali? Je, wanainua ndoto zangu au wanazipunguza? Je, baada ya kukaa nao ninahisi nguvu au ninahisi uchovu ndani? Majibu yatakusaidia kufanya maamuzi. Kumbuka mambo haya. Si kila mtu anastahili nafasi ya karibu na maisha yako. Kukaa mbali ni kitendo cha hekima, sio kiburi. Mazingira sahihi huamsha kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Kwa hiyo usiache kabisa kwenye maisha yako kuomba hekima ya kuchagua nani akae karibu na moyo wako, kwa sababu hatima yako inakuwa katika mahusiano unayoyaruhusu.
Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.